Bila shaka basi twazidi kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo. Karibu tena zaidi tusemezane kwa neno kwa kiduchu tu pale. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Esther sura yake ya 4 mstari wa 14. Esther sura yake ya 4 mstari wake wa 14. Biblia yangu inasema hivi, Esther 4 chapter 14, chapter 4 verse 14. Biblia yangu inasema hivi, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi hii. Naam, tumaini kuna kusubiri upate pale ama unakili chini ndio tuende kwa pamoja. Ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawajia Wayahudi kutoka mahala pengine, nao wataokolewa, lakini wewe utakufa na jamaa ya baba yako itaangamia. Ni nani ajuaye? Pengine umefanywa malkia kwa ajili ya wakati kama huu. Pengine umefanywa malkia kwa ajili ya wakati kama huu. Naam, naposoma pale mpendwa msikilizaji, naam, napata hadithi pale ambapo basi yaelezea ni wakati ambapo Esther alikuwa pale ndio amefanywa malkia kimiujiza miujiza tu, yani kiajabu ajabu tu, vindu vichenjanga, mambo yakawa yamebadilika katika ikulu, na ikafika wakati ambapo basi msaada wake ulihitajika. Ndiposa basi akaendewa pale akaambiwa, wajuaje? Unajua Wayahudi wamepangiwa hivi. Kwa hivyo basi kila ambacho tunataka uchukue hatua, angalau tutetee, ufanye jambo, chukua, do something about it. But akarudi akaambiwa, hata kama utakataa kufanya jambo lolote, na ujue ukiangalia vile ambavyo basi mwenye anamwambia huyu Esther anamwambia kwamba unajua wazazi wake walikuwa wamefaidika kutokana basi na ushauri na mambo ambayo walikuwa wamefanya. Kwa hivyo ilikuwa ni kama tuseme kwa mfano, mimi na wazazi ambao basi wamekufaidi sana wewe ambao unanisikiliza wewe, alafu ifike wakati ambapo sisi kama jamii ama kabila nzima letu tunahitaji msaada wako, maana wewe ndio unaweza chip in. Kwa hivyo nakwambia kwamba kwa sababu hata wazazi wako walifaidika kutokana na wazazi wangu, kwa hivyo basi kila ambacho yafaa ufanye ni angalau urudishe mkono. Hivyo ndio tunatarajia, ukisaidia mtu atarajia pia anarudishe mkono. Lakini uzuri ni kwamba anapomwambia hivyo anamwambia pia Lakini hata ukikataa, maana hujui ni kwa nini Mungu aliweka katika ikulu amefanya malkia wakati kama huu. Kwa hivyo hujui ni kwa nini, lakini hata kama utakataa kutusaidia, Mungu ataleta msaada kutoka kwingineko. Mungu ataleta msaada kutoka kwingineko. Wakati mwingi, mpendwa msikilizaji, huwa tunakosea wakati ambapo tunatarajia Mungu atupe msaada kutoka kwa njia fulani. Ni vema uwe open minded. Twaenda mbele zake Mungu to an extent tunaomba kwamba Mungu, sio mguse so and so anipatie ABCD. Mungu mguse mkubwa wetu atupe, anipe promotion. Mungu mguse so and so anioe niwe mke wake. Mungu mguse so and so ili aweze kunipa hela ambazo nahitaji za school fees. Unaomba ukidirect Mungu pahali ambapo unataka kupe msaada kutoka. Yaani ni kama unataka kumsaidia Mungu kila ambacho yafaa Mungu afanye. Na Mungu anajua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hivyo ni vipi utamsaidia? Hamna. Kwa hivyo ni vema licha kwamba basi unajua kwamba Mandala anaweza akanisaidia hapa, lakini Mungu najua una uwezo wa kutumia njia yoyote. Yesu mwenyewe aliomba akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, lakini zaidi ya yote mapenzi yako yafanye nini? Yafanyike. Ni kwa sababu alikuwa na that open ended. Mara nyingi tunapoomba, mpendwa msikilizaji, hata wakati mwingine na maombi yetu yanakosa kujibiwa. Kisa na maana ni kana kwamba tunamsaidia Mungu ili aweze kutusaidia, lakini sio hivyo, haifai. Ni vema unapoomba, hata kama uko na clue, unajua kwamba so and so anaweza nisaidia, lakini wacha nikwambie, alaaniwe yeyote anayemtumainia mwanadamu. Wanadamu wanaweza akakufail. At times there are quarters we expect watusaidie. Niruhusu nitumie mfano huu ambapo si mzuri sana, lakini niruhusu nitumie, ambapo basi kuna wakati ambapo tuliona wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa uongozini na sasa hivi ni rais mstaafu. Utapata kwamba alifika mahali watu tulitarajia kwamba eneo la Mlima Kenya ama Central kula anakotoka, wengi watafurahia na kusherehekea kwamba mtoto wetu ako uongozini, kwa hivyo ametusaidia sana. Lakini la ajabu ni kwamba hao ndio walikuwa wanalia, wanasema kwamba of course si kwamba hakufanya chochote eneo hilo, lakini whatever they expected from him being a son of the area, hakufanya hivyo.
Waliona hajafikisha kile ambacho tulitarajia. Kwa hivyo unapomtumainia mwanadamu, hata awe mtu ambaye umemweka pahali ambapo unaona huyu nimemweka hapa, kuna uwezekano akafika mahali akakosa kutenda vile ambavyo anatarajia. Kwa mfano sasa hivi Rais Ruto atoka kule Rift Valley. Kwa hivyo wengi wafika mahali watarajia kwamba kule Rift Valley mambo yatabadilika. Kuna uwezekano, sisemi kwamba itakuwa hivyo, kuna uwezekano asitende kulingana na matarajio ya wengi. Kwa hiyo wafike mahali wa feel offended kwamba mbona ni mtoto wetu na mbona hajatufanyia hivi. Kwa hivyo kuna uwezekano na yeyote yule. Umesikia kwenye, na nimekiguzia pale magazetini kuhusiana na wanasema for the first time aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, maana amekuwa na uungwaji mkono kutoka Nyanza kule, yani kwa pakubwa sana, lakini kwa mara ya kwanza amepata upinzani kidogo. Amepanga mkutano next week maybe kwa iron out maneno hayo, lakini amepata upinzani kiasi kutoka eneo ngome yake. Kwa hivyo ni watu wake, lakini amepata, hakutarajia hivyo kutoka kwa watu wake, lakini ndio hii imetokea. Kwa hivyo itabidi asolve, either atasolve ama hata solve, lakini ndio hiyo. Kwa hivyo nasema haya yote kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba wakati mwingi tunapotarajia wanadamu watufanyie hivi, hata ukimtendea wema kuna uwezekano pia akakugeuka. Ukimtarajia sana, unaona ana uwezo wa kusaidia, labda ana uwezo na hana moyo wa kusaidia, ama pia unaona ana uwezo lakini kuna watu wengi wana depend kwake. Kwa hivyo wakati mwingine inakuwa ni vigumu kwake, hata msukume aje. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kujuza asubuhi ya leo ni kwamba wacha tusiwe watu wa kutaka kusaidia Mungu, eti Mungu nisaidie kupitia kwa so and so. Tuwe kama huyu mtumishi ambaye aliambia Esther, akamwambia fanya hivi, una nafasi, hujui uliwekwa katika, ulifanywa malkia kwa nini? Mungu aliweka malkia at such a time as this kwa nini? Lakini jua kwamba hata kama Mungu atainua msaada kutoka popote pale. Na asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, naongea na mtu ambaye labda ulitarajia mtu fulani akusaidie na haja kusaidia. Wewe shukuru Mungu kwa kila jambo. Mwambie tu Bwana asante kwa kila jambo. Na zaidi ya yote, mtazamie Mungu. Acha kutazamia wanadamu, mtazamie Mungu. Mungu ndiye atakupa suluhisho. Mungu ndiye suluhisho. Jamaa alimwambia, hujui. Anasema kwamba katika mstari wasema ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, kwa njia tofauti. Kwa hivyo basi, mpendwa msikilizaji, haijalishi, labda you are in a position to help your family but you are not doing that. Jua ukikataa kujukumika, ukikataa kuwa msaada kwao, msaada utatokea popote pale. Usidhani ni wewe peke yako. Mungu akikuweka mahali, akikupa uwezo wa kupata hela fulani, akikupa uwezo fulani, jua kwamba amekupa na kusudi. Lakini ukikataa kutumika vile Mungu alikusudia, kuna uwezekano. Kuna uwezekano. Semi kwamba lazima, lakini kuna uwezekano. Usiruhusu Mungu akapata kufanya huo uwezekano kwamba akatumia any other quarter. Na naomba kwamba Mungu, wengi ambao tumefeiliwa tukakata tamaa kwa sababu ya wanadamu, Mungu atusaidie. Wale ambao wamevunjika moyo, Mungu akuingilie kati, kwamba lolote lile ambalo ulikuwa unatazamia kutoka kwa Bwana, Mungu akapate kukupa msaada kutoka whatever quarter, akusaidie. Wale ambao walikataa, Mungu anaweza akabadilisha, akatumia mbinu nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Nawe pia usikate tamaa, usimtazamie mwanadamu, zaidi mtazamie Mungu, atakutenda wema. Kenya tumhitaji Mungu, kibinafsi tunahitaji Mungu, katika hali zote tunahitaji tu Mungu, na ndiye msaada wetu kwa jina la Yesu Kristo. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo, tunasema hakika ni Mungu tu ambaye ndiye msaada. Alaniwe yeyote anayemtegemea mwanadamu, ila tusimsaidie Mungu eti ndiye atusaidie, bali tumtazamie yeye atutendee, maana ana uwezo wote, anajua mwisho kabla ya mwanzo. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.